Kwa posti hizi ambazo zinaendelea huku mtandaoni sasa hivi inadhihirisha kabisa huenda Rayvanny akafunga ndoa na Paula mtoto wa Kajala. Hii ni mara baada ya kushare posti hii hapa ya Paula na kuisindikiza na makopa kopa. Ameshare picha hii hapa ambayo amepost sio muda mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tunafahamu ukaribu ulioko kati ya Paula pamoja na Rayvanny umekuwa ni mkubwa zaidi, na wamekuwa wakiweka wazi mitikasi yao ambayo wamekuwa wakiifanya kila siku. So tulishuhudia namna ambavyo Rayvanny ameenda Kenya na aliongozana pia na Paula, na amekuwa na mipango pia ya ndoa. Mara baada ya kushare posti hii hapa ya Paula kwenye ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny alikuja kushare pia posti hii hapa kupitia Insta story yake, can't wait for my wedding. So maswali yamekuwa ni mengi sana kwa mashabiki na watu wa karibu wa Rayvanny kuhusiana na ndoa yake ambayo inakuja na matamanio yake ya yeye kuwa kwenye ndoa. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza hii ndoa itamuhusu Paula kama ambavyo wamekuwa wakionekana karibu, au itakuwa ni ndoa na mzazi mwenzake. Hapa namzungumzia Mama Jaydan au kwa jina lingine Faima. So maswali yamekuwa ni mengi sana huko mtandaoni mara baada ya posti hii hapa ya Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo ameshare sio muda mrefu, ikimuonyesha Paula kwenye ukurasa wake wa Instagram akisindikiza na emoji ya chui pamoja na makopakopa kuashiria mapenzi baina yao. Lakini pia posti hii nyingine kwenye Insta story kuhusiana na yeye kuwa na hamu na harusi yake. So hichi ndicho ambacho amekishare star huyu kutoka WCB na mmiliki wa record label ya Next Level. Maoni yako ni muhimu sana. Ni sahihi kwa kipindi hiki Rayvanny kutangaza ndoa, hasa akiwa ameonekana na Paula mtoto wa Kajala kwa kipindi kirefu na kuzua maswali mengi kuhusiana na ukaribu wao huo? Niachie maoni yako hapo. Asante kwa DSTV wanakuambia biriani liendelee. Hii ni SamMisago TV. Kama bado hujasubscribe pia fanya hivyo kwa kusubscribe sasa hivi ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka.